Mtindo wa kuwateua viongozi ambao mara nyingi hutawazwa na wakuu kutoka jamii za Mbare fulani katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya umekuwa ukiendelea kupokea upinzani na vilevile kushabikiwa na baadhi kwa maamuzi ambayo yanayofanywa na wazee hawa. Hivi karibuni kaunti za Garissa, Wajir na Mandera zimeshuhudia suitofahamu za kisiasa baada ya baadhi ya wazee kuamua kuwaunga mkono baadhi ya viongozi wa sasa huku wengine wakitimuliwa. Mwanahabari Feisal Abdirahman anatupasha zaidi kutoka kaunti ya Wajir.
Katika kaunti ya Wajir, wazee wa ukoo wa Fai waliwateua viongozi wapya katika vyeo vya ugavana, wabunge wawili wa kitaifa na madiwani wa kaunti wakiongozwa na Ugas Sheikh Mohamed. Uamuzi huu ulisababisha sitofahamu katika jamii hii.
Unfortunately, there's a lot of rumor there that he's been nominated, and that's not true. There's no nomination that has taken place yet. There's no verdict. The verdict of the past still remains as of now.
And I want to confirm to everybody, to all and sundry, that the voice of the people is the voice of God.
Baadhi ya wanaopinga mchakato huu wanajumuishwa balozi wa Kenya nchini Saudia, Mohamed Abdi, ambaye alianzisha kampeni yake ya ugavana. Hata hivyo, wazee wa jamii ya Ajuran waliamua kuwania kiti cha naibu gavana na useneta katika uchaguzi ujao. Kwa sasa joto la siasa limepanda katika kaunti ya Wajir, kila jamii ikifanya mikutano ya koo kuwatawaza rasmi viongozi watakaogombea viti tofauti tofauti.
Na wameamua kuenda kwa nafasi ya deputy governor na senator. Kwa vile tayari tuko katika hiyo nafasi ya deputy governor katika kaunti ya Wajir, tumekubaliana kulinda hiyo nafasi yetu katika kaunti ya Wajir.
I already am a sitting governor, I am a sitting deputy governor, so I have a governor. But it is for the community to decide whether they will support the same governor or decide to shift their allegiance to another governor.
Mfumo wa demokrasia ya mashauriano imeshika kasi kaskazini mwa Kenya, hususan kwa malengo ya uchaguzi mkuu ujao. Feisal Abdirahman, KTN News katika